Ya kitaifa ya polisi nchini imejitenga na kauli ya kamanda wa polisi wa Nyahururu Isaac Kiptus kupunguza uajiri wa wanawake kwenye huduma kuwa katika asilimia 20 pekee. Kupitia mtandao wao wa NPS kule X, imetetea haja ya kuhakikisha ujumuishaji wa wanawake kwa kiwango hitajika kulingana na katiba.
Isaac Kiptus ambaye ni kamanda wa polisi kaunti ya Laikipia ametoa kauli ya kupunguza idadi ya wanawake wanaojiunga na vikosi vya polisi, akijitetea kwa kueleza kumekuwa na vikwazo vya ufanisi wa operesheni na changamoto za nidhamu zimezidi kutokea, akidai kuwa wanawake wanachanganya mtiririko wa amri na wanapata ugumu wa kutekeleza wajibu wao.
Recruitment kama kuandika wasichana iwe 20%, iandikwe wanaume, so that wakati ya kazi, lakini juzi ya 25 ya Gen Z, kama kwangu Nyahururu niliambia wasichana wote wakae station wote, hata 77 hata 77 niliambia wakae.
Hata hivyo, kauli hii imeibua hisia mseto ndani ya vyombo vya usalama nchini Kenya dhidi ya pendekezo hili la Kiptus la kuweka kizuizi cha asilimia 20 pekee la uajiri kwa wanawake kwenye vikosi vya polisi.
Somebody stood here akasema ati lady officers wakuwe wachache. In fact, afande, I would request wakuwe wengi.
Wakiongozwa na huduma za kitaifa za polisi nchini, NPS imejitenga na pendekezo hilo. Kupitia akaunti yao ya X, wameainisha dhamira yao kikamilifu ya kufuata masharti ya kikatiba ya usawa wa kijinsia na kuajiri kwa misingi hiyo hiyo. Hali kadhalika, waziri wa usalama Kipchumba Murkomen na mbunge wa Laikipia Kaskazini Sarah Korere wakiwahutubia katika tukio lilo hilo walilokuwa Kiptus, walikosoa maneno haya wakisema ni ya kibaguzi dhidi ya wanawake yanayodharau miaka mingi ya maendeleo katika usawa wa kijinsia ambao umekuwa ukikumbatia ubabe dume.
The most difficult place in Laikipia is Laikipia North. Mimi bodyguard wangu wote wawili ni wasichana na sisi tunakuanga three women army.
Hii reasoning ya huyu OCS ana reason kama mtu ako Mukogodo Forest. Yeah. So ana ubaya, ni ile tu haku communicate vizuri. Hakuwa na ubaya, alitaka kusema wakati wa kulimana na bunduki na mabandits, wacha wamama wetu wasikae kwa that area.
Ujio wa mzozo huu ni wakati Kenya inajitahidi kuongeza usawa wa jinsia zote ndani ya kikosi cha polisi. Wanawake sasa wanashikilia nafasi za uongozi ambazo awali zilikuwa zinatawalwa na wanaume, lakini bado wanawakilisha asilimia ya 6.9 tu ya wanawake ambao wameajiriwa. Tangu mwaka 1927 ambako wanawake walijiunga kwa mara ya kwanza na vikosi vya polisi, idadi yao imeendelea kukua, lakini safari bado mwendo wa kobe. Ruga Eval, TV47.